Na tukibakia na masuala kuhusiana na kilimo ni kwamba wakulima kutoka kaunti 12 nchini wamepewa mafunzo yatakayowezesha kupata vyeti vya ubora wa kimataifa watakavyotumia katika masoko ya mazao yao ughaibuni. Shirika lisilo la kiserikali la Solidaridad linalotoa mafunzo hayo linasema kuwa wakulima watakuwa na sauti kwenye sheria za kilimo zinazotungwa hapa nchini. Akieleza umuhimu wa mafunzo hayo baada ya kukutana na wakulima mjini Kirinyaga, afisa msimamizi wa mradi huu Ann Njuguna amesema kumekuwa na uhitaji mkubwa wa mtumiaji wa zao au bidhaa kutaka kufahamu namna ilivyozalishwa na hivyo kuwekewa mfumo wa kimataifa wa kuthibitisha ubora wake.
Tunaangalia zaidi ya wakulima na kuangalia kila mtu ambaye anashika dau katika the sekta yote ya ukulima, kutoka kwa mkulima mpaka mtu ambaye anaweza kuconsume hivi vyakula. Na kama wale kwa wakulima wanateta kuhusu policies ambazo serikali ina implement kama kwa kahawa, hawakuhusishwa kutengeneza zile sheria, na kwa hivyo wangetaka sauti yao isikike, na wangetaka serikali inapotengeneza hizi sheria iwasikize na ili mambo yao yawe ya kushughulikiwa. Ukiangalia wengine ambao wanafanya biashara wanateta ya kwamba wanapata mambo kama double taxation wakati unasafirisha mimea ama mazao kutoka kaunti moja kwenda nyingine, pengine utapitia kaunti kama tatu, na kwa kila kaunti inahitaji ulipe ushuru. Kwa hivyo unapata wanateta ya kwamba kuna double taxation kati ya mambo mengine mengi ambayo wanateta.
There was the Tea Act that was passed by Parliament in 2021 and which is still not implemented because some people took those issues contained in the Tea Act to court, and that case is still outstanding. So we are very concerned because the delay is causing a lot of concern to the farmer. The farmer was promised to be paid 50% upfront every month and to be paid for the fee payable to KTDA to be reduced from 2.5% of the sales proceeds from 2.5% to 1.5%. And the brokerage fees from 0.5%, 0.5 dollars per kg to $0.2. Those things cannot be done while this matter is still out there in the courts.
Kwa upande mwingine ni kweli, kwa sababu huenda unapata mkulima amepiga dawa ambayo haelewi imebeba nini na inafaa ikae kwa mmea siku ngapi. Kwa hivyo huenda ukapata tunaita pre-harvest interval. Unapata labda dawa ilifaa itumike, mkulima atumie mazao baada ya siku 14 na mkulima amepiga baada ya siku kama 5. Kwa hivyo Solidaridad wanatuhamasisha dhidi ya kujua ni gani na ni wakati upi tunafaa kupata kupiga dawa yenyewe.